Kubwa sana, miaka mingi sana, tuna tap tap, tunaona tu juu kwa juu, lakini leo nimekutana naye hapa, mkongwe kabisa, ni mtu mmoja hivi mkali sana, akisimama vocal imekaa pale, yani yuko vile tu, najifunza kutoka kwake, lakini leo amekuwa kama judge na kawaida yake katika maisha. Tumeona wasanii wamejitokeza wengi sana, hasa wa hip hop, lakini pia tunaichukua hii King and Queen of Hip Hop. Kwako wewe in general, akili yako unaionaje hii kitu ambacho kimeanzishwa hapa?
Hii ni equality. Hii unajua sisi tunavyovaa hivi kwenye hip hop huwa tunapeleka message. Na hii ni equality, huu ni usawa.
Ndio.
Kwa sababu ungeweza ukaandika King of Freestyle au Queen of Freestyle.
Yeah.
Lakini umeweka King and Queen. Kwa hiyo kwanza umeweka gender balance.
Yeah.
Hiki ni kitu ambacho katika jamii yetu sisi kama Watanzania ni kitu cha kukitazama sana. Tumekuwa tuna ule utaratibu wa kuto kuwaweka mbele wanawake. Na wao wamenyongeka kidogo, wamekuwa hawako aggressive katika kutimiza malengo yao. Ukiangalia kwenye rap tu ya Tanzania wanawake ni wachache sana ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo hii King and Queen of Hip Hop kwanza inakwenda kuleta equality kwenye society.
Ndio.
Kwa sababu akiona mwanamke ataona kwamba ni jukwaa ambalo naweza nikaenda kushindana na wanaume. Akiona mwanaume anajua ni jukwaa ambalo naweza kushindana na wanaume na nikashindana pia na watoto wa kike. Kwa hiyo hii ni equality mimi naiona hapo, usawa kwenye sanaa, usawa kwenye culture.
Okay, tumeona washiriki wamekuwa wengi sana. Season namba 1 wanawake walikuwepo. Season hii hapa ya pili wanawake hawajatokea. Hii Queen inakujaje sasa wakati wanawake leo hatujamuona hata mmoja zaidi ya judges Black Queen peke yake?
Ndio hicho ninachokisema kwamba hayo yanasababishwa na mitazamo. Ujue jamii, maisha hujengwa na nadharia. Sijui unanielewa?
Kuelewa?
Maisha yanajengwa na nadharia. Nadharia zinakwenda kutengeneza practical. Practical inakwenda kuapply kwenye society. Kwa katika nadharia zetu sisi, mambo kama haya unawasikia wanafanya, watoto wa kike wanakuwa kama wana hofu, kwa sababu mara nyingi sana mida kama hii inabidi kila mtoto wa kike awe nyumbani ambaye anaishi na baba na mama. Kwa hiyo nasema ni equality kwa sababu akiona wazee huenda baadhi yao wakaelewa nini ambacho kinafanyika huku, ikazidi kufungua hiyo milango na watu wakazidi kuwa wengi kwenye kusupport na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tusiwaseme vibaya, bali tuwa encourage ili tuitumie hii kama ground ya kusogea katika lengo.
Ndio. Bana, tumeona kwenye Instagram umekuja na ubunifu wa tofauti ambao unaweza msanii labda amefanya vizuri kwa muda mrefu, lakini baadaye akatoa kichupa labda kibovu au kichupa ambacho kikali lakini gharama yake ni ndogo, lakini wewe umekuwa unaweka sawa pale ambapo alipokosea. Idea hii ilikujaje? Na watu wanaona kama unawashusha wale watu, inakuwaje hii?
Kwanza mimi sio mchambuzi kikawaida, mimi sio mchambuzi wa muziki, mimi ni mtangazaji. Mimi katika historia, unajua mimi sasa hivi ninaelekea miaka 35.
Yeah.
Katika historia yangu mimi nimeanza kufuatilia muziki nina miaka 4 ya kuzaliwa. Mama yangu huwa anamwambia vitu ambavyo anasema nilihadisiwa. Mungu amenijalia kutunza sana kumbukumbu.
Yeah.
Nakumbuka vitu tangu nikiwa na miaka 3 kama sio 2.5. Yani ambavyo nimeviona katika jamii yangu.
Yeah.
Na vikumbuka clear, yani naweza nikakusimulia ikawaje, alikuwaje, ika hivi.
For sure.
Kuanzia hapo. Muziki ni kitu ambacho nimerithishwa kama Simba na Yanga.
Yeah.
Yani mimi nimeshikwa na brother nikaambiwa muziki huu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo engo nyingi sana za muziki nimeanza kuziona tangu nikiwa mdogo.
For sure.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo naweza nikavizungumzia pasina shaka ni muziki. Yaani hiyo ondoa shaka ukisikia nasema. Kwa hiyo kuna namna ya kujengana. Kuna namna ya kujengana. Tumefika katika eneo ambalo soko letu linahitaji bidhaa ambazo zinazoweza kwenda kucompete kimataifa.
Ndio.
Tumemaliza harakati za ndani. Kwa hiyo naifanya ile ili kuweza kuuplift watu waweze kujua baadhi ya makosa ili tukisogea tusogee tukiwa clean.
Kwa pamoja
Ni kama mchango na utoa. Sisemi watu vibaya, ni mchango na utoa.
Yeah, yani kwa maono yako ambayo umeyaona ukaona kuna kitu lazima ufanye.
Yeah. Ni kwa experience. Ni kwa experience kwa sababu vitu vingi tunavizungumza, we live by experience.
Tuzungumzie Planet Bongo kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Of course, pale kuko Planet Bongo ulikoko wewe, Ambua na wengine wengine kama DJ Dea na wengine kibao. For this time around Ambua ametoka. Umeelewa? Wewe pale umekaa kwa muda wa miaka 10.
Lakini for this time tunamuona sasa Rich Msafi yuko pale na kama kakamata kijiti. Baadaye kuna interview niliona kwamba Rich Msafi yeye amekuwa proud sana kuwa na wewe. Unaizungumziaje ile chemistry yako, lakini unaikumbukaje miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi ukiangalia 2026?
Planet Bongo ambayo unaiona sasa hivi ni
For this time na miaka 10 iliyopita.
Planet Bongo ambayo tulipanga miaka 10 iliyopita. Unajua sisi miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna mpinzani wetu mkubwa ni Double XL, ambapo hapo ulikuwa kuna Adam Mchomvu, Mami Baby, Kennedy ndo anaingia hapo,
Yeah, nakumbuka. Yes.
Bidazen, ushaelewa, wanangu kina Perfect Crispin, marehemu DJ Steve B bado yupo.
Ndio.
Hiyo XXL hiyo ndo walikuwa wapinzani wetu wakubwa.
Yeah.
Ambacho kilifanyika kipindi kile watu huwa hawajui. Ambacho kilifanyika kipindi kile ilikuwa ni kuangalia namna ya kubeat wave ya mchana. Si tulikuja kugundua kwamba palikuwa pana loophole kwenye industry ambayo ni ya hip hop. Yaani ilikuwa kuna watu hawapewi nafasi sana, lakini mtaani wanaeleweka, ambao walikuwa ni watu wa hip hop.
Yeah. Unaelewa.
Kwa hiyo tukawa tunafanya kuidilute masikio ya watu, kuwafanya watu waamini kwamba hii ni sound ambayo ina thamani. Fikiria tangu kipindi kile mpaka leo hii ndo hip hop inaonekana ni mziki namba 1 Tanzania.
Yeah, for sure, for sure.
Usipokuwa, namsifu sana bosi wetu Regina, usipokuwa mbeba maono unaweza kuona hawa watoto wamechanganyikiwa, kwa sababu tulikuwa wadogo, tunaongea vitu ambavyo hii tukifanya tunawashinda.
Ndio. Ndio.
Na mimi nakwambia ukitazama gap kati ya Planet Bongo na vipindi vingine vya entertainment kwa sasa ni kubwa sana.
Sana.
Almost hatuna wapinzani, almost hatuna wapinzani.
Ndio.
Kwa hiyo hata Rich wakati anaingia, uzuri Rich ameingia kwenye mfumo ambao unafanya kazi, mfumo ambao unaeleweka, yani unajua ufanye nini, yani ufanye nini, upite hapa upite pale, kuliko angekuja ana struggle, yani unajua anaanza kuleta vitu vyake au mawazo mapya na nini, kidogo ingesumbua.
Unaeleweka, eh. Yes. Unapiga tu pasi zako tu. Anaanza, eh. Sure, nakuelewa.
Kwa hiyo Rich ameshine kwa sababu tayari kuna misingi mizuri imemjenga, kuna setup mzuri ambayo imemjenga.
Set up.
Na mimi kitu ambacho namsifu sana Rich, kama ambavyo alivyoongea yeye, kitu ambacho namsifu sana Rich, tumematch.
Kabisa.
Huwezi amini, watu waga wajui, watu wanahisi labda mimi na Rich tunapangaga interview yani tutakaposhambulia, lakini tunaweza tukaongea, kuna interview tunazizungumza mpaka asubuhi kuna kucha, zipo hizo kwamba wewe wanangu blaza Alafu kuna interview nyingine tunazidiscuss lisali moja tu, kuna nyingine nusu saa, kuna nyingine mtu kaamka usiku umekuta miss call umeikosa unamrudia, vipi Rich, oa mkubwa, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, baridi imeisha hiyo.
Ndio.
Tunafanya kazi katika mazingira kama hayo. Mimi imefika hatua mimi na Rich naweza nikajua Rich ananiambia ingia kwa kunitazama,
Yeah.
anaweza akashika simu, ninaweza nikakohoa, yani tuna kodi zetu, si unanielewa?
Yeah. Nakuelewa.
Yani tuna kodi zetu kwamba yani kati yangu mimi na Rich hatukutani hewani kwa sababu tuna kodi zetu. Yani kuna kodi fulani ukiiona hii unajua hii kodi yangu wewe.
Eh. Kabisa. Wacha kijitu kizima.
Yani kodi yangu hii.
Eh.
Kuna kodi nikimuonesha Febi, Febi anajua hapa mimi nasema lazima hapa kimeumana, ngoja nitafute namna kwanza kupoe.
For sure. Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Planet Bongo imejengwa kwenye chemistry. Naweza nikasema hata ukiangalia comment za wadau wengi wa burudani kwenye history ya combination Tanzania, combination ya Rich Msafi na JR inaweza ikawa kama combination ya Bidazen na Damu Mchomvu.
Yeah.
Combination ya Rich na JR inaweza ikawa kama combination ya Bidazen na Damu Mchomvu. Hatari sana. Yani sijui.
Ni noma. Mimi niseme niwapongeze kwanza for this time around kwenye game au kwenye vipindi ambavyo for this time vinasikilizwa au kwenye YouTube watu wanaangalia Planet Bongo naweza nikaipa namba 1, haijalishi ikawa vipi, kwa sababu tunaona interviews zinakuwa ni nyingi, creativity ni kubwa, lakini ubunifu wenu nyinyi ni mkubwa zaidi kuliko. Lakini kinachonishangaza bado sioni heshima yenu.
Kwa maana ya kipindi sio ya PB.
Yeah.
Sasa unajua watu ndo hapo sasa ndo mtuvumilie kwa sababu Planet Bongo imepita kwenye phase tatu. Phase ya Ya Salama, phase ya Dula ambao ndo phase yangu hiyo, na phase ambao wameingia kina Rich.
Salama.
Mwanadamu pekee ambaye amesurvive kwenye phase mbili za Planet Bongo ni mimi.
Ni wewe.
Sijui unanielewa?
Na ndo ni mkongwe.
Mwanadamu pekee ambaye amevuka phase mbili za Planet Bongo ni mimi.
Ni wewe.
Kwa hiyo unaweza kama ingekuwa labda leo hii niko na Dula, you respect, usingesema, ungetupa. Lakini sasa kwa sababu kuna watu lazima waanze kutengeneza hiyo, wawe na wao ma legend, wawe mawatu ni watu sasa watoe time pia. Watoe time pia. Kwa sababu mimi nikwambie ukweli, sasa hivi ukitazama watangazaji hao ambao wanakuja kwenye industry, hakuna mtangazaji kama Rich.
Yeah, for sure.
Yani ukiacha kabisa, yani ukaacha kule kuwa na roho mbaya kwa hawa wanaoingia kwenye industry, maana unajua sija katajwa majina hapa, naweka clear.
Ukiangalia roho mbaya, yeah, for sure. Yeah. Yeah.
Kwa hawa wanakuja kwenye industry hakuna mtangazaji kama Rich Msafi.
Hiyo ndo sababu Rich yeye kwa announcement ya kuongea kwamba kutokana na tunzo anazozipata na nini, in general anaanza kuongea kwamba mimi kwa hapa kwetu sasa hivi ni mtangazaji namba moja.
Kwa sababu gani asiseme hivi? Unajua juzi tumepata tuzo juzi, umeona nimeposti juzi, nikapita kwangu nimeposti, tulichukua mimi na Febi.
Sijakuona. Ndio.
Sisi si wazee wa matuzo, unajua.
Wazee wa matuzo.
Kila kipindi bora she, kila kipindi hakipo Afrika Mashariki.
Amini.
Sasa hivi sasa asemeje? Yani asemeje? Kwa sababu mimi mtu mzima nikianza kuongea mtu kaka kweli.
Lazima proud.
Lakini Rich ni wakati wake kusema hivyo.
Ndio.
Ni wakati wake kusema hivyo. Na mimi narudia tena, kwa hawa walioingia hapa kwenye industry hakuna mtangazaji kama Rich Msafi.
Nimegundua kwamba Rich anaongea lakini ana roho moja safi sana. Wewe unamzungumziaje? Ukiacha maisha ya utangazaji, kwenye huruma, kwenye life ya kawaida.
Afu huwezi amini Rich umeona hivi, umeona Rich angekuwepo hapa. Hapa.
Basi ningalika.
Yaani hapo no, yani hapa ingekuwa yule blaza, bwana blaza njoo chukua 5,000, yuko mtu, ni mtu wa hivyo. Yaani ni mtu ana roho nyepesi sana. Afu Rich kalelewa sana na wazee wake. Yaani ni yule mtoto wa mzee na baba na mama.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Yaani kindakindaki.
Mtoto wa mama na baba. Kwa hiyo kuna namna ana utu.
Respect.
Kwa hiyo kuna namna ana utu, ni mtu poa sana. Ukiwa hujamuona unaweza ukafikiri ni mtu wa majigambo, unaweza ukafikiria nini, lakini ni mtu ni mpole.
Kwa kumalizia brother JR, kwa kumalizia chochote unaweza ukatuambia, ukabless pia kupitia 69 Media, lakini pia ukaizungumzia kidogo hii hip hop for this time. Tumeona kina Mr. Sugu wameanzisha vitu vyona vinaenda, ukweli vinaenda, na nyinyi pale kama ni watu ambao mmewakamata mkono, unaweza ukaizungumzia entertainment in general kwa kumalizia.
Mdogo wangu Febi huwa anasema si ni hip hop, ushanielewa? Ukitazama ki Tanzania hapana show ambayo inaheshimiwa na jamii ya watu wa rap kama Planet Bongo.
Yeah, kabisa.
Hakuna. Na ndio maana tuko huku. Unajua sisi tuko mpaka underground. Umeona hapa? Hapa ni underground kabisa.
Yeah.
Tupo tunafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ambacho sasa mimi kilinipa tabu tena, niombe radhi washikaji zangu. Ilikuwa ni namna gani tuzungumzwe? Unajua mimi nilikaa na plani yangu yote nikasema sasa sikiliza, hii simshirikishi mtu. Mimi hapa napigisha shoti tu kudadeki.
Ni mwenyewe.
Shoti tu kiumane. Mpaka kwa sababu ndo njia anazopita watu wa Bongo Flava.
Ndio.
Nilivyoanza kuzifanya baadhi ya wanangu walikuwa wanashtuka kwamba mbona kama tutagombana, mbona kama nikamwambia tulieni. Hii ni entertainment, tunafanya kwa ajili ya kuburudisha, for entertainment purpose only. Kwa acheni tuzungumze hivi vitu ili watu wachangamke. Na kuna namna Gen Z, na kuna, ukiangalia wengi ni watoto, kuna namna Gen Z wameielewa sana rap hapa karibuni.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vyao ambavyo wao wanavipenda, mimi nimevileta. Maudhui inaundwa na dhamira, migogoro, dhamira, ujumbe, falsafa, migogoro. Hip hop ya Bongo ilikuwa imekosa migogoro. Yaani ili uunde content, hip hop ya Bongo ilikuwa imekosa migogoro. Kwa mimi nilichokifanya, nimeitengeneza maudhui ya rap kupitia maneno tata ambayo yamekuwa yakizungumzwa, ambayo lazima taibua tu hisia tu, lazima watu watafuatilia, kwa nini JR akasema hivi, kwa nini ya maneno yalienda hivi, sijui unanielewa.
Yeah. Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo nimejenga maudhui ya rap katika hilo eneo, na hilo eneo ndo linaleta biashara kubwa kama hiyo unayoiona sasa hivi, kwa sababu kila mtu anakuwa na mashabiki, inaamsha hisia, inaleta watu wanakuja karibu tena na msanii wao, watu wana support, hata kumuona mtu anaanguka, demand ya mtu inarudi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwamini wamemwacha na nini, si unanielewa, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye haelewi biashara ya muziki inabidi tumueleweshe kama muziki kuna namna huwa unatengenezwa tengenezwa. Na wewe pia nakupa hiyo, ili uwe mtangazaji mzuri lazima uwe unajua maeneo nyeti sana ambayo ukiyazungumza kwenye interview yako yataleta controversy.
Ndio. Kabisa.
Yaani atakuwa haeleweki kwamba kwani vipi. Lazima unajua sana maeneo hayo nyeti.
Ndio.
Sasa mimi hayo kama yana flow kwenye mwili wangu kutokana na experience.
Yapo. Yes.
Ushaelewa? Kwa hiyo hiyo imeleta sana ubora na inaleta ubora zaidi wakina Rich wanavodondoka.
Yeah.
Hata kama nikianza namna wanavyokuja, hata kama akianza namna ninavyoingia.
Hey.
Kwa hiyo hata hiki ambacho wanachokifanya TDX, hawa jamaa wana project yao inaitwa King and Queens.
Yes.
Ushanielewa? Hii ni kwa ajili pia kuleta usawa kwenye rap. Hichi kitu mimi nitakizungumzia sana na nitakaa nao chini, nitazungumza nao nione namna ambavyo wanavyoweza kuitumia vizuri platform ya Planet Bongo waende, kwa sababu pia pale tuna chimbo la hip hop.
Yes, yeah.
Kwa hiyo chimbo linakusanya kila kitu.
Kabisa, lazima wapite.
Linakusanya kila kitu, lina push culture kwa ujumla.
Kabisa. Eh bana, big time bana. Mimi nashukuru sana, nimepiga story na brother is a legend, ni mtangazaji mkubwa of course, miaka mingi sana. Yaani kama unashindwa kumjua huyu, sijui nikupe picha gani, sielewi. Bana, mimi naitwa Ching, nimekuwa blessed, bahati sana kukutana naye. Inawezekana kuna connection hapa. Asante sana bana. Big time.